Kufikia siku ya Jumamosi, jezi za Simba Sport zitakuwa zinapatikana madukani kote, lakini bado hazijazinduliwa na hakuna ambaye anajua uzi wa nyumbani ukoje, wa ugenini ukoje, na ile kit ambayo unaweza kutumia popote pale ikoje. Lakini mashabiki wana kimuhemuhe na hamu ya kuona uzi huo ambao unakwenda kuzinduliwa kesho siku ya Ijumaa katika mlima Kilimanjaro. Tayari kibegi kinaendelea na safari kuelekea katika mlima Kilimanjaro kwa ajili tu ya kwenda kuzinduliwa huko jezi mpya za Simba Sport za msimu huu. Karibu tuzungumze na Simba Ulaya, tuambie tu matarajio yake msimu huu, usajili ambao wanaofanya, lakini timu ipo kule nchini Uturuki kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya wa ligi kuu ya NBC Super League pamoja na Champions League na mashindano yote ambayo Simba wanakwenda kushiriki msimu huu. Mbali na yote, zile tetesi za wao kumrudisha tena au kumrejesha Luis Jose Miquissone zikoje? Wao wanazungumza nini kuhusiana na nyota huyu ambaye alishawahi kucheza katika klabu ya Simba kwa mafanikio makubwa sana? Lakini Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka ambaye anatajwa kwenda Uturuki au kwenda kujiunga na timu yake siku za hivi karibuni, wao wanazungumza nini mashabiki hawa wa Simba? Simba Ulaya, mambo vipi?
E bana, mambo fresh, mambo fire, mambo moto, mambo mukide, mambo danga che. Yote kote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu nikiwa kama balozi wa Grant Care Tanzania Limited. Pasi na shaka nipo leo mitaa ya Port View kwa mzee wangu Geoffrey Manoni, mzee wetu, mzee wa Simba long time ago.
Bana, ni kama mnasubiri jambo lenu kwa hamu sana.
Yote kote, kwanza naendelea sana kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Nawapongeza sana viongozi wangu kupitia mwekezaji wetu Mo Tajiri kijana mwenye kulisema jambo na likatimia. Napongeza sana CEO wetu Imani Kajula, Mama Stars, bila kumsahau Alhaji Master Plan Try Again Salim Mwene, mwenyekiti wetu wa sisi wanachama Murtaza Mangungu. Kwa kweli nafarijika na hayo wanayoyafanya, nafarijika mno, nafarijika mno, nafarijika mno. Nawatakia kila laheri, waendelee na mchakato ambao walioanzisha.
Kibegi kina trendi sana bana, kibegi chenye jezi zinazoenda kuzinduliwa hapo kesho jioni.
Haya imeonyesha kwamba sisi ni wenye nchi, wenye nchi tunafanya jambo la kinchi zaidi, na hii sana sana tunamuonyesha mama yetu mpendwa, kipenzi chetu Mama Samia Hassan Suluhu. Yeye anapenda sana kusema utalii wa ndani, utalii wa ndani ndo kama hivi anaitangaza nchi. Kwa hiyo na sisi kama sisi ndo kama unavyoona tumeamua kibegi kiende katika mlima mmoja mkubwa sana barani Afrika, urefu wa futi 19,500 kutoka usawa wa bahari. Kwa hiyo kibegi kitakuwa usawa wa bahari futi 19,500. Chenyewe kibegi kitarudi, jezi zitabaki kule juu, kibegi kitarudi, kitakuwa katika jumba la makumbusho. Kwa hiyo Simba lazima tuitangaze nchi kwa staili hiyo. Unapoona hata watu wanaokuja Tanzania kuja kuangalia utalii bila kumuona mnyama Simba, hawajaona utalii. Kwa utalii wao Simba mnyama mwenyewe ni utalii tosha, na ile bendera zetu ziko ndani ya juu ya mlima. Kwa hiyo hata kama mtalii anakuja atapanda pale juu ya mlima Kilimanjaro, akiziona zile jezi zetu anauliza hii Simba, akamwambia ndio Simba na ndio mnyama Simba amekuja kumuona kwa Tanzania ndio hiyo. Kwa hiyo nimefarijika mno, nimefarijika mno kwa hichi tunachokifanya. Yani sisi huwa tunaanzisha afu wengine wanafuata. Kwa hiyo kibegi kama kibegi imezilisha kwamba Simba tuna siri moja kubwa sana. Leo inaenda karibu mwezi, mzigo umefika wa jezi, kibegi kipo, kina ulinzi wa kutosha. Yaani ule ulinzi mimi mpaka sasa hivi sielewi ulinzi tunatumia sio kampuni gani mpaka kukilinda. Kwa kweli nazidi kufarijika mno, kimelindwa tosha. Hakuna yani kilichovuja wala ninaona. Kingekuwa kipindi kile tuko na mjomba Chogelo, tayari siri ingevuja. Tungekuwa kama zamani zile tuna mjomba Chogelo, tayari saizi siri ingevuja. Lakini kwa vile mjomba Chogelo hatuna, tunaye semaji la FIFA Ahmed Ally Nikolaiza. Tunafarijika kama hivyo unavyotuona wana Simba mpaka sasa hivi. Mimi mwenyewe pamoja na hivi namu kuiona jezi yetu, lakini imeshindikana. Kila mbinu naitumia wapi, sijui tuna jezi ya staili gani kwa kweli. Kwa hiyo
Mnatamani kuiona, hamu ni kubwa sana.
Yani ninachojua mimi kwa wanasimba wote, piga huwa.
Nitakushangaa wewe mwana Simba kama utakosa kutafuta uuzi wa sasa hivi, kwa sababu wachezaji wenyewe wanakupa hamu ya kimuemue cha kuitafuta jezi yetu. Kwa hiyo sisi wengine ndo kama hivyo. Kwanza nampongeza sana Sunderland the one horn. Alichokifanya Sunderland, kwa wale wazee wetu wa zamani neno Sunderland nafikiri wanalikumbuka. Kwa hiyo Sunderland ilikuwepo, Sunderland imerudi tena. Kwa hiyo Sunderland kama Sunderland kwa hicho alichokifanya nampongeza sana. Yaani ana siri moja kubwa sana Sunderland. Namtakia maisha marefu kwa mbele ya safari. Naona kabisa anastahili hata baadaye akigombea nafasi katika Simba ya uongozi atapata. Kwa hicho alichokifanya anaonekana ni msiri mkubwa sana, hakuna kilichovuja. Yani yule jamaa kwa kweli anatisha sana Sunderland.
Jambo jambo.
Nampongeza sana. Mpaka sasa hivi hakuna kilichovuja. Mpaka sasa hivi leo na mzigo umekuja wa kutosha, makontena kwa makontena. Mpaka leo hii na issue haijavuja. Achana na yule jamaa, anatisha, anatisha.
Kwa upande wa nyota wenu tunashuhudia kikosi kipo baada ya Uturuki, mazoezi yanaendelea. Unajisikia faraja kiasi gani kama shabiki wa Simba kuona bado zoezi inaendelea chini ya Tino Boy kule Uturuki?
Anafarijika, anafarijika. Mziki mwenyewe nafikiri umeuona. Sisi tuko katika harakati za kutafuta timu ya kucheza Super League na mashindano makubwa makubwa.
Super League.
Kuna fununu nimezipata.
Fununu gani tena?
Nasikia bodi ya ligi ishaanza kutulalamikia kusema Simba wanatulalamikia usajili mnaofanya huu, lengo lenu nini? Kucheza kweli kwenye ligi hii au mnataka mkacheze ligi ambayo sio yetu hapa? Mbona usajili mkubwa sana? Na wanataka kufanya mpango, nasikia kama vipi sisi kama sisi Simba Sports tuhamishwe ligi hapa tukacheze ligi ya Uingereza.
Simba hii.
Ndio maana yake wachezaji tulikuwa nao sio tena kucheza ligi yetu hapa.
Wakina Kibu wakacheza Ulaya.
Ndio maana yake B2 bomba ile hatari. Yaani tumesajili wachezaji wa maana, wachezaji wenye uwezo wa kucheza ligi ya nchi ya aina yoyote. Kwa hiyo nafikiri kabisa jinsi ninavyoona mbele ya safari, jinsi na usajili, bodi ya ligi wanaweza akatuhamisha hapa, akatupeleka tukacheza Uingereza, labda tukapambane na Man City, labda na Arsenal, su Manchester United. Yani kwa hivi timu zetu za hapa hapa hizi. Hasa kwa mfano ukiangalia hivyo, kwa mfano kama leo tumeshinda goli 7, kesho kutwa goli 10, kesho kutwa 15, inayofuata mara 20.
Nasikia mnamrejesha mtoto nyumbani.
Da.
Konde Boy namba 11.
Uwezo kuamini dadangu, kuna rafiki yangu kipenzi, shabiki wangu. Mimi hapa pasi milioni, yeye yuko Kwiro Maenge, anaitwa Ndege, kijana wangu. Aliniahidi mwenyewe kwamba Konde Boy akija Simba Sports kuna mzigo nitakutumia. Yeye Ndege yuko Kwiro Maenge. Kwa hiyo ujio wake Konde Boy, namwambia Konde Boy yupo na tunaye, atarishe mzigo ulionaahidi dogo Ndege wa Maenge, atarishe.
Sasa Konde Boy anarudi.
Anarudi tena, nimeongezea vitu fulani na naendelea kujifundisha fundisha Kireno. Mimi naye mdogo wangu ba moja mamoja anaitwa Galus Ambrose, anafundisha watu.
Ulimpa jina gani Konde Boy?
Yule ni mta Kamalade Luis Menino Mozambicano. Sasa hivi naongezea kidogo Aruta Continua. Aruta Continua.
Luis Miquissone.
Kamarade, yani Aruta Continua, Kamarade Luis Menino Mozambicano. Hii naanza lazima kwanza nianze na Aruta Continua.
Kufajitu anarudi.
Yani sasa hivi nishaanza kujifundisha Kireno. Naye mdogo wangu miba moja mamoja anafundisha. Yuko Kinondoni wanaita Beafa pale. Yuko na rafiki yake anaitwa Adidi, yeye mdogo wangu ba moja moja anaitwa Galus Ambrose. Japo yeye utopolo anafundisha lugha mbalimbali. Yuko pale Kinondoni Biafra pale. Wanafundisha. Kwa hiyo na mimi
Usajili wa upande wa pili mmeuona?
wapi tena dadangu?
Young Africans vyuma vinashuka, MVP Skudu jezi namba 6.
Bado nasikitika.
Kinachokusikitisha nini kwanza?
Wameenda siku zote wanasema wazee wazee wazee. Hivyo unaenda kumchukua mchezaji ana umri wa miaka sio 30 na ngapi huko. Hata yule Onyango mdogo kweli. Sasa mimi sasa wale wenzetu wamekuwa timu wa maveterani au kweli sijajua mpaka sasa hivi unajua wanataka kitu gani?
Si namba tu.
Unajua mpaka sasa hivi bado naumiza kichwa.
Si namba.
Dada, mpira sasa hivi unajua kwa kasi. Hivyo mchezaji kama yule kwa mfano pale dimba la kati kwa zile mashine nilizokuwa nazo mimi, kwa mfano na Konde Boy ndo kama hivi ndo washarudi. Na mashine zingine zilizokuwepo, wale wanatutaka nini? Sio wanataka
Sawa. Kwa nyota ambao wamewasajili wao, Maxi Nzengeli wanamuita Mbappe wa Kongo. Wamemsajili Pacome Zouzoua jana kiungo yule. Skudu wamemsajili, Kibabage wamemsajili, Wewe unahisi sehemu gani wamelamba dume kati ya hawa wachezaji ambao wamewasajili Young Africans mpaka sasa?
Mimi naona wamerudi kule kule kwa kina Sarpong kule. Walikuwa wanakuja ndio maana yake.
Kina Sarpong tena?
Kwa ile midunduka ndio wamerudi sasa kule. Hapa katikati kidogo walikuwa wanajichukulia wachezaji, unaona wamemchukua si Aziz Ki, unaona kabisa wamemtoa mchezaji anayetoka kwao anacheza na anapambana kisawa sawa. Sasa wametoka kule sasa hivi kwa wachezaji ambao walikuwa wanacheza katika timu zao, hata ukiangalia kina Bangala unajua walikuwa wanacheza, Juma Shabani walikuwa wanacheza, wakina Mayele walikuwa wanacheza. Sasa wameenda kuchukua wachezaji ambao wamekutwa tu stand tu wamekaa, yani hawaeleweki eleweki. Sasa sijajua wenzetu lengo lao nini. Au ndo wanataka kuanza kama kawaida yao, oh, tunaandamana, tunaonewa, bodi ya ligi ile pale sune na nini, kalia yule Simba, oh, hatuchezi ligi hapa, tunaenda Zanzibar siku akina Jabu Hamisi kule. Yani sijajua lengo lao mpaka sasa hivi nini. Yani sijawaelewa elewa. Wanataka kujitoa kwenye ligi au wanataka si wanatafuta ubaya, yani sielewelewi. Wakae waelewe wenzao sisi.
Hujaona ulichosajili wewe kwa upande wako?
Vitu vingine unatakiwa hata kuumiza sana kichwa. Unaangalia Azam walichokifanya unakiona, wako serious kabisa, wanataka nini? Wametoa toa kabisa watu ambaye geji imeenda sana muda mrefu nini, mita zimepita sana, kilomita zimeenda, wamepunguza punguza, wameamua kuleta wachezaji wa maana, usajili wa maana Azam kama Azam. Sisi vile vile tumestuka, au wanasema watoto wa mjini ngastuka, tumengastuka, tumeamua na sisi kuleta mashine za ukweli. Ndio hizi mnazoziona. Tuko sawa sawa, tuko serious, hatuna masiala hata kidogo. Sababu ukija ukiangalia tutakuwa na mashindano mengi, tutakuwa tuna klabu bingwa, tuna Super Cup, tuna ligi hapa, tuna FA, mashindano mengi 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 mno mpaka Mapinduzi. Yani tuna, kwa hiyo target ya Simba Sports ukishaangalia mpaka tunafikia hatua kwenda tunaenda kupeleka kibegi Kilimanjaro, tuna maana kubwa, tumeamua kuitangaza nchi. Kwa hiyo tena tutaki tena pale kujizalilisha. Kwa unapona tumeamua kwenda hadi Kilimanjaro kwa mara ya kwanza kutambulisha vile vitu. Kwa hiyo tutakuwa tayari tuko juu. Kwa hata soka letu lile litakuwa liko juu. Yaani soka letu litakuwa na urefu wa wanasema wa futi elfu, urefu yani wa soka letu, yani sasa hivi Simba Sports wa usawa wa bahari futi 19,500. Kwa hiyo tushatoka sisi kile chini, sasa hivi tuko juu.
Mna hofu kwa Chama kuchelewa kujiunga na wachezaji wenzie mpaka sasa?
Hapana, hapana, hatuna hofu, na ndio maana chama kama chama, viongozi wangu kama unavyoona wameleta watu kana kwamba Chama mwenyewe naye apambane kabisa apate namba, si masiala. Chama asipokuwa
Hamtaleta ulastiboni tena akitolewa mapema.
tushatoka huko, tushatoka.
Msije kama kipindi kile mpaka barua iliandikwa bana.
Kipindi kile tulikuwa tuna wachezaji,
Kama mwalimu aingie kwenye mfumo, Chama aingie kwenye mfumo, kocha aingie kwenye mfumo wa Chama.
mwalimu alikuta wachezaji. Sasa hivi mwalimu kaleta wachezaji na umeona sasa hivi anajituma ndo atapata namba, na mwalimu ana mfumo wa muda wote kukimbiza.
Waleta wachezaji. Nataka kusikia kutoka kwako. Aubin Kramo, umempa jina gani mpaka sasa?
Aubin Kramo si ndio ile inakwenda inapiga inafinya inafanya vile. Yule nilimpa jina, yule beki wangu Chalon, yule nilimpa jina la Chamelon, nilimpa jina la Shoko Mzoba. So unajua kazi ya Shoko Mzoba eh? Chamelon nilimpa jina la Chamelon Shoko Mzoba. Huyu Kramo nilimpa jina la ile wanasema spring machine. Yani kama ina vitu fulani. So unajua shughuli ya spring. Alafu yule Onana kuna jina fulani nilimpa Onana, lakini bado kidogo nitataka nimalizie siku mbili hizi, kweli kuna vitu nataka anishawishi. Lakini yule Mwamba nilimpa jina la Fabrice Mwamba, yule mzee tulioibia wale jamaa hapo.
Fabrice Ngoma jina gani umempa mlo mnyakua airport?
Yule nilimpa jina la silaha moja Kimarekani inaitwa F-16, ndege moja inapiga ikikupiga hata kama hujaiona inakupiga.
Sema ndo alizaniwa kuwa kiungo namba 6.
Ambaye ile tu wale jamaa walikuwa wanamgoja airport uwanja wa Mwalimu Nyerere. Sasa ule uwanja sisi ndo tunaujulia. Wao walienda kukaa kule upande wa watu wanaotoka Mwanza, sio Kigoma, kule. Sasa sisi tulikuwa Terminal 3 kwa ile midege mikubwa mikubwa. Ule uwanja sisi ndo wazoefu nao. Kwa sasa maskini ya Mungu, wao target yao wamchukue, lakini wamechemka na yule mwenyewe kaangalia Season wapi? Kuja kuambiwa pre season ya bwana, sisi tunabaki hapa hapa Dar es Salaam, ukaangalia bwana kwa kina nani Avic Town huko sijui wengine, sisi nyie Simba Sports wapi? Turukia, Turukia kaona haiwezekani. Wacha niende na mimi Turuki kwa kina Ottomani, ndio kilichofanyika tu dadangu. Kwa hiyo pamoja pamoja, tuko pamoja, mshamba elewi.
Shukrani sana. Mshamba elewi sasa hivi.
Mshamba elewi, tuko fire, tuko moto, tunajiamini. Sisi zetu dua na sala. Hata wana Simba wote wanalielewa. Ndio maana Dr. Sweba zangu wote, kwa mfano rais wa Kigamboni, Mao Kigamboni, tuko naye katika sakata hili hapa. Kwa unachoambia hata wana Simba wenzangu wote, zikianza kutoka jezi, wasipate tabu. Mimi na mwanangu Mzalamu tutakuwa tunauza jezi, tutakuwa mitaa ya Mbagala Big Bone pale. Kwa hiyo hicho ndo sana sana wana Simba, jezi kitoka jitahidi uipate. Kichwa cha nyoka akibebi mzigo.